Bwana.
Kila mtu anajua vuvuzela jamani, si ndio?
Kazi yake mambo ya ushindi tena.
Safi kabisa. Safi, yatosha.
Hiyo ndo dalili ya ushindi.
Yatosha. Naona umebeba silaha moja kali sana.
Hii ya kumdukunyua
Sasa kwa pale Yanga huyu unampa jina gani huyo? Nani?
huyu bwana huyu kama naona Aziz Ki mama anapiga mashuti ya mbali. Zile na block basi 1 million.
Wewe una Aziz Ki mkononi.
Nina Aziz Ki kama kawaida.
Tuje kifuani.
Alafu hapa
Kwanza ngoja kwanza ngoja. Nimeona kadi kwanza ya wanachama.
mimi unajua sio shabiki, mimi ni mwanachama, mimi sipiga kelele.
Wanachama kabisa.
Soka hii sio kadi ya wanachama, hii ni kitambulisho, kadi ya wanachama nayo hii hapa.
Iko wapi wanachama?
Hii huku. Mimi sio kama watoto wa Mudi. Unajua hii timu watu tunajinava kutokana na kadi.
Wapi hiyo? Kama mnaona alipoweka kadi.
Watoto wa Mudi anaweza akaiba kadi ya wanachama hii hapa. Unaiona kadi ya wanachama hii?
Tuione.
Mashaka rais wa heke wote na Mashaka kabisa.
Hii ni kadi ya wanachama. Bwana huyu jamaa kwa watu ambao mjiji jina yake halisi, huyu anaitwa Mashaka Kapinga. Hili ni jina la wananchi kabisa.
Yani ambao wakuzaliwa kutoka kwetu Kalenga Mkoga kule kwa mtu wa Vanu ilikoungua shoko kabaki mpini. Yani tuzungumzia Mhehe, basi mimi ni Mhehe genius kweli kweli, sio photocopy.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Alafu hapo kiangalia nini bwana, si ya kuangalia kama waji.
Hapa naona kuna darubini. Hii
Najua wakati zoom pale ile tarehe 8 nikazoom watoto wa muda kasi za Mudi tu kule wapi kule Bunju kule.
darubini.
Mwisho siku akashindwa kufika uwanjani.
Sasa
Ila mtoto wa Mudi huyu nikimwangalia maana angekuja nane zingemdondokea. Na muogopa zaidi mshika bendera. Unaona huyu?
iko wapi?
Huyu hapa.
Njoo, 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 njoo.
Huyu hapa.
Njoo bendera.
Huyu anaitwa Arajiga.
Arajiga.
Sasa Arajiga yule alisema mimi nakwenda kuchezesha sheria 17 zinazohusiana na unajua mpira una sheria zake na kanuni zake. Kwa hiyo alitaka kwenda kusimamia sheria 17 kwamba mwenye kikosi bora ajulikane na mwenye kikosi kibovu ajulikane. Kwa hiyo watoto Mudi kila akiangalia wakichungulia ile ngoma ile wakamwona Arajiga ni mtu sahihi. Wewe unafikiria Arajiga mpaka kwenda kuteuliwa na chama cha mpira duniani FIFA kwenda kuchezesha michuano ya World Cup, michuano ya kombe la dunia. Wewe unafikiri wale FIFA wale wanajinga wale? Sasa mtoto wa Mudi kumbuka walivyocheza na funga madirisha Azam, walikuwa mtaki Arajiga. Na ndio maana walivyoona Arajiga tena kateuliwa kwenda kuchezesha dabile, mtoto wa Mudi kala nyoya. Kutokana kwao kule kulikuwa kuna majeruhi chungu mzima.
Kala nyoya.
Kala nyoya akatuogopa na kwa nane.
Tuendelee. Tuendelee.
Hapa wapi na nikutajia wapi hapa?
Tuje hapo sasa.
Hapa. Hapa bwana, hii inaitwa jacket waterproof.
Jacket.
Jacket waterproof.
Hivi si vibuyu hivi?
Hii sasa hivi vibuyu ndio vinanilinda mimi rais wa Tanzania, ndio maana nimeviweka kifuani kwa sababu watoto wa Mudi ninapowapigaga panja wanatakaga kunitupia mambo. Ndio maana hii inaitwa jacket water. Anataka kututupia kinyemba. Makomando wa Yanga wakafanya kazi yao kulizuia gari la BM. Wewe unaambia kwenye gari ya BM kulikuwa kuna vizee, kulikuwa kuna vibibi, kuna mbuzi. Pale kuna malisho ya mbuzi pale kweli.
Wewe uliona hivyo vitu?
Hii mimi tunaona darubini mimi nayo. Unaona darubini?
Kumbe jamaa ya darubini.
Kwa sababu hii darubini baada ya kundi langu la Wanyalu Gangster Group kunitumia taarifa kwamba bwana watoto wa Mudi wanaingia Benjamin Mkapa kuja kufanya mazoezi saa 6 usiku, lakini tumeizuia BM, maana walikuja na option na gari mbili, gari ya klabu na BM, wamekitoa kule Mbezi kule. Sasa mimi ikabidi nikiwa pande za Majohe kule, ikabidi nichukue darubini nikaanza kuchunguza, nikamuona, nikaona kila kitu.
Unaona kila kitu. Vizee vingapi?
Vizee vilikuwepo kibao kwenye BM mle pamoja na vibibi na mbuzi kama wanne. Sasa
Sasa wachezaji waliokuja kufanya mazoezi walikuwa wapi?
watoto Mudi walikuwa hapa kwenye unielewe ninachozungumza hapa. Nimekwambia walikuja na basi mbili.
Moja hapo yenyewe.
Yaani moja ilikuwa ya klabu, alafu hii ya pili walitoa nani kule? Nani Mbezi kule? Ilikuwa BM. Sasa ile BM ile ndio ilipakia nini? Ilipakia vizee pamoja na vibebe pamoja na mbuzi. Sasa tukawa nawauliza hawa mbuzi wanakuja kufanya nini hapa? Sio malisho. Na wewe ukitaka kujua watoto wa Mudi walikuwa wanakwenda kutuloga siku ile, angalia wanakwenda kufanya mazoezi, hawajatoa taarifa kwa meneja wa uwanja, hawajatoa taarifa kwa muhusika wa ule mchezo ambao ni mimi ni kwa mwenyeji, hawajatoa taarifa kwa kamati ya mashindano, yani bodi ya ligi TFF, hawajatoa taarifa. Wewe nenda sasa hivi peruza sasa, mtoto mmoja kutoa taarifa yoyote. Kwa hiyo alikuja kimya kimya, alijua uwanja upo open free.
Open.
Mwisho wa siku ule uwanja sisi tulishakabidhiwa siku moja. Tunajua sheria zinavyosema kwamba mwenyeji wa mchezo ule anakabidhiwa siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo uwanja ulikuwa chini yetu, na ndio maana tulivyoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, tukawazuia. Tukawa tulivyokamata zile gari, tukawapa option mbili, ya Kwanza ingie gari ya klabu, EBM ibaki yenye wazee. Wakakataa, tukawaambia basi kama vipi ibaki gari ya klabu iingie BM, wakakataa, tukawaambia basi hapa muingie, rudini mlikotoka. Ndio watoto wa Mudi sasa hiyo wakaamua kuondoka, akaleta kisingizio kwamba tumewazuia kwenda kufanya mazoezi. Hivi mtoto, ngoja kwanza, mtoto wa Mudi anaposema anataka kufanya mazoezi, jamani, dakika 15 tu za kufanya mazoezi ndio uende ukazuie dakika 90 zisichezwe mpira. Angalia Al Hilal kule, Kararungu kule, kakataa
Lakini ni mechi ngumu. Simba na Yanga ni mechi ngumu, watakuwa kufanya mazoezi.
Nimekwambia mtoto wa Mudi jamani, juzi tena mimi wa uwanja mara ya mwisho kucheza sikumbuki, ilikuwa ligi ya mabingwa, nimetolewa dhidi ya MC mimi kukanyaga uwanja Benjamin Mkapa, lakini mtoto Mudi juzi juzi.